Hatujaungana ili kumshusha Diamond, sio kweli. Ni maneno ya Rayvanny baada ya kuhojiwa kuhusiana na tetesi ambazo zinasema kwamba Rayvanny na Harmonize wameamua kuungana ili kumshusha Diamond. Hii ilikuja baada ya Harmonize kumchukulia tuzo Marekani, ambapo yeye Harmonize alikuwa ameshinda tuzo tatu, hapo kamchukulia na Rayvanny tuzo moja na kumwahidi kwamba aende akaichukue airport au aende Konde Village, ambapo Rayvanny hakuwa na hiana, alienda moja kwa moja Konde Gang kuchukua tuzo yake. Ilikuwa ni mida ya usiku. Baada ya Rayvanny kwenda kuichukua Konde Gang, maneno yalizuka mtaani kwamba Rayvanny na Harmonize wanataka kuungana ili kumshusha Diamond. Rayvanny ameweza kuzijibu tuhuma hizo kwamba tuungane ili tumshushe kivipi, wakati studio anakuwepo yeye. Ukiwa studio na maana umeme unakata, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata tukiungana tutamshusheje? Hatujaungana. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Rayvanny Chui Vanny Boy. Ikumbuke kwamba wote hao walitokea kwa bosi wao ambaye ni Diamond Platnumz, kipindi hicho wapo WCB. Kwa hiyo sio rahisi kuungana ili wamshushe bosi wao ambaye aliwatengeneza kimziki, lakini pia aliwafanya wafike hapo walipo hadi sasa, wanaweza kulinganishwa na yeye mwenyewe bosi wao ambaye aliweza kuwapika wakapikika kimziki. Kwa hiyo Rayvanny kazikana tuhuma hizo zote kwamba hawajaungana ili kumshusha Diamond. Hivyo Harmonize naye aliweza kuweka wazi kwamba yeye hana tatizo lolote na msanii yoyote. Hata Diamond akitaka kwenda Konde Village anaweza kaenda tu bila wasiwasi, lakini yeye hana noma na mtu yoyote. Hiyo imedhihirishwa hadi na Juma Lokole kwamba Harmonize hana noma na mtu yoyote, ila ni masiala mengi, aliweza kuyasema Juma Lokole.